Misako na doria ambazo tunaendelea nazo katika mkoa wetu wa Katavi kwa kipindi chote. Hawa ni baadhi ambao tumewakamata wiki hii na uchunguzi umethibitisha kwamba hao hapa ni Warundi. Warundi wako watano na huyu mwingine ni Mtusi. Na wote wamekuja hapo wakiwa wakiletwa na watu wa Tanzania wenzetu, wengine wana Warundi wanawaleta hapa kwa ajili ya kuja kufanya vibarua ndani ya mashamba. Lakini wakifika hapa wanawakimbia simu, wanaazimia, kwa hiyo kuwatafuta nao inakuwa ni shughuli nyingine. Huyu hapa ni Mtusi. Amekuja anachunga ng'ombe huko Mwese. Kwa hiyo hao wote sasa uchunguzi umekamilika na sasa hivi tunawasafirisha kuwarudisha nyumbani kwao.
Kwa majina naitwa Ndaize Vedaste, natoka Burundi, mkoa wa Karusi, wilaya ya Gihogazi. Nilikuja huku kutafuta maisha, nimevukia mpaka kule Majengo. Nilikuwa nimekuja huku kufatwa kwa kazi ya kufatua matofali. Tulipokuwa tunakuja tulikamatwa na migration. Sasa hivi nasikia wametuambia waturudishe nyumbani.
Wajisikiaje?
Mimi najisikia fresh.
Naitwa Ntiramara Silvestre, natoka Burundi, mkoa wa Ruyigi, komine ya Butaganzwa. Nitoka Burundi, nimekuja huku kufanya kazi ya kufyatua matofali, nililetwa na bosi.
Jina naitwa Bwana Joeli, natokea Burundi, mkoa wa Makamba, wilaya ya Kibago. Nilikuwa nimekuja kuchunga ng'ombe, nilivukia Buhigwe. Sasa nilipofika huku tukazinguana na bosi, nikaamua nirudi nyumbani.
Kwa jina naitwa Irakoze Elias, nimetokea Burundi. Nimekuja mwaka 2015 wakati wa Nkurunziza, pale kulikuwa na vita. Nilikuwa nimefikia kambini Nyarugusu pale. Nilipofika pale maisha yakawa magumu, nikaenda kwenye vibarua. Nilikuja kwenye vibarua pale, nilikuwa nimetoka kambini ndio nilikuwa nimekuja Mpanda.
Kwa hiyo kupitia kwa wananchi, sababu wananchi ndio wanaishi na watu huko mitaani na kwenye vijiji, wanawajua kwamba huyu mwenzetu sio raia, huyu ni raia. Tutoe wito sasa, tutimize ule wajibu wetu wa kikatiba wa kuwa walinzi wa nchi yetu kwa kuwaibua wale ambao unahisi sio raia, tuletee taarifa na sisi tutazifanyia kazi.